Karibu katika yaliyojiri kimataifa hii leo. Idadi ya wagonjwa wa homa ya nyani Mpox nchini Afrika Kusini imeongezeka hadi kufikia watu 25. Hii ni kufuatia uthibitisho wa kisa kingine kimoja katika jimbo la Cape ya Magharibi. Wizara ya Afya nchini humo imeendelea kuwasihi watu wote waliotambulika na wanaoshukiwa kuambukizwa kushirikiana na maafisa wa afya wakati wa uchunguzi ili kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa huo unaoweza kuzuilika na unaotibika, na kuongeza kuwa tangu mlipuko huo uanze, watu watatu wamefariki kutokana na ugonjwa huo nchini humo. Tangu homa ya nyani itangazwa kuwa dharura ya afya ya umma duniani, mamlaka ya usimamizi wa mipaka nchini Afrika Kusini ilichukua hatua kadhaa kuchunguza watu wanaoingia nchini kupitia mipaka na viwanja vya ndege. Homa ya nyani Mpox, ugonjwa wa virusi uliogunduliwa DRC mwaka 1970, umeibuka tena na kuwa tishio barani Afrika, ambapo hadi hivi sasa visa vya ugonjwa huo vimebainika katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki ambazo ni DRC, Uganda, Rwanda na Burundi. Muungano wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege Kenya umetoa tamko la mgomo kutokana na mpango wa ukodishaji wa viwanja vya ndege kwa kampuni binafsi ya India. Muungano mkubwa zaidi wa wafanyakazi wa anga nchini Kenya ulipanga kugoma siku ya Jumatano kupinga mpango uliopendekezwa wa Adani Group ya India kufungua tabo mpya ya kukodisha uwanja mkuu wa ndege wa nchi hiyo kwa miaka 30 ili kandarasi kuupanua. Serikali ya Kenya imesema uwanja huo wa ndege unafanya kazi juu ya uwezo wake na unahitaji kufanyiwa ukarabati wa kisasa, lakini hauuzwi, na kwamba hakuna uamuzi wowote ambao umefanywa kuhusu kuendelea na kile unachokiita ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi unaopendekezwa kuboresha uwanja huo. Ilisema mnamo Julai kwamba tenda ya Adani ilikuwa ikikaguliwa na iwapo makubaliano yatafikiwa, serikali ilisema kutakuwa na ulinzi kuhakikisha maslahi ya taifa ya Kenya yanalindwa. Lakini hofu ya Wakenya ni nini? Hofu kubwa ya Wakenya ni kupoteza ajira. Mnamo Agosti mwaka huu, chama cha wafanyakazi wa anga kilisema makubaliano yaliyotangazwa kwa mara ya kwanza mnamo Julai yatasababisha upotezaji wa kazi na kuleta wafanyakazi wasio wa Kenya. Mgomo huo huenda ukaathiri uendeshaji wa safari za ndege kuingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Hata hivyo, wasemaji katika mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya ambayo huendesha viwanja vya ndege kote nchini humo hawakupatikana mara moja kutoa maoni yao kuhusu mgomo huo. Na wagombea urais wa Marekani Kamala Harris wa chama cha Democratic na Donald Trump wa Republican wamepambana kwenye mdahalo wa televisheni usiku wa kuamkia leo, ikiwa ni miezi miwili kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Mdahalo huo wa kwanza baina yao umefanyika huko Philadelphia na kuyaweka mezani masuala muhimu ya uchaguzi wa Novemba, ikiwemo uchumi, usalama wa mipaka na uhamiaji, sheria za utoaji mimba, mzozo wa Mashariki ya Kati, vita vya Ukraine pamoja na masuala mengine ya kimataifa. Suala la kwanza kabisa ilikuwa uchumi, ambapo Harris alizungumzia historia ya maisha yake ya kukulia ndani ya familia ya kipato cha kati, akiwaahidi wapiga kura kwamba mpango wake wa uchumi utasaidia familia za aina hiyo. Amesema atazisaidia biashara ndogo na za kati pamoja na kupunguza kodi kwa familia za kipato cha wastani. Hoja hizo zilipingwa mara moja na Trump aliyeulaumu utawala wa Rais Joe Biden na Harris ambaye alikuwa makamu wake kwa kuuharibu uchumi. Trump amesema kiwango cha mfumuko wa bei kwa sasa nchini Marekani kinatisha na kujitapa kwamba alipokuwa madarakani kati ya 2017 hadi 2021 aliimarisha uchumi wa taifa hilo. Harris alijibu akisema mpango wa Trump tangu mwanzo hadi sasa ni kuwanufaisha wafanyabiashara wakubwa. Ikiwa atashinda, itakuwa ni janga kwa watu wa kipato cha kati na masikini. Ulikuwa nami Gladness Mfuru, endelea kufuatilia Wananchi TV.